Kwema, alhamdulillah.
Leo Yanga mliwini wapi kupata goli tatu?
Tuliwini kwamba timu jinsi ilivyosukwa. Mimi nampongeza Nabi, maana timu nzima imecheza vizuri na wale walikuja na kukalili kwao kwamba hapa kwa Mkapa hajawahi kufungwa. Sasa sisi tulikuwa vizuri kote kote. Wewe uogope Aziz Ki anakaa benchi. Alafu kocha ana mifumo yake. Namsifu Nabi kwanza, dirisha dogo limetulipa. Kuanzia Musonda tumepata, umekuja bwana Kisinda ameletwa tumepata. Umeona Mudathiri tumepata. Hao watu wote walikuja dirisha dogo wametuwezesha kweli kweli na wametusababisha chachu ya ushindi mkubwa sana. Sisi kuanzia Diarra mpaka mbele, yani haina haja kumtaja mchezaji mmoja mmoja, tumecheza vizuri. Tumewafunga goli tatu na mpira mwingi.
Unaweza kuuliza swali, nani leo anapaswa kuwa man of the match?
Naam. Katika timu yetu sisi man of the match mimi naweza kusema nikampa Nabi hata kama hajacheza pale.
Kwa nini?
Timu nzima imecheza vizuri, timu nzima imecheza vizuri. Yaani sisi unaweza kusema hii ni mpenani. Basi kwa vile tu tutasema kwamba lazima mmoja ndo achukue, lazima mmoja ndo achukue. Mimi nampa Mudathiri Yahya.
Mudathir Yahya
Ya. Ametulia na amefunga. Kocha alisema tatizo lake labda ni kufunga, na kweli leo kafunga kwa muonesha kocha kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo Mudathiri Yahya amekuja kipindi kifupi, ana hata mechi 10, lakini Mudathiri Yahya ametuonesha kitu kwamba huyu tunaye mchezaji wa kujivunia hata kwa taifa letu. Mudathiri Yahya ni kioo cha jamii kusema kweli.
amemweka nje Aziz Ki, ameanza na Mudathir Yahya.
Hatari hiyo, uogope kabisa. Aziz Ki amekaa bench. Na mimi nilikuwa naupenda mpira huu tangu zamani. Nabi, kwa sababu Nabi mwenzetu naweza kusema ni mtu wa rangi rangi, labda ni Mtunisia, amekumbuka. Unajua wale wenzetu wakijaga hata Waarabu, wachezaji wao wakali wawili wanaweka nje. Mnapiga purukushani alafu anaingiza. Ndio maana sisi Aziz Ki leo alianzia nje. Kwa hiyo purukushani zilivyoanza kaingizwa Aziz Ki, huyo hapa anaondoka. Mayele huyo hapa anaondoka, anatoa pasi ya upendo, Tuisila anafunga. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba Mudathiri tumpongeze, Mudathiri apewe nyota zake. Sasa hivi atakuwa na nyota tatu. Kutoka katika cheo cha V, sasa hivi ana nyota tatu Mudathiri Yahya.
Wanasema kwamba kocha Nabi ni kocha ambaye anayethubutu, anafanya sabu ambazo ni za hatari, na ndio kocha ambaye anaongoza kwa sabu.
Yes. Kabisa. Ndio.
Amemtoa nani? Amemwingiza Tuisila Kisinda.
Ndio.
Kisinda anaenda kuscore.
Ndio, ni kocha ambaye akiangalia mpira hivi anajua watu wanacheza formation ipi, anampanga huyu. Ndio maana hata beki, full beki akaziweka watu wote wa kupanda. Kamweka huku nani Juma na kamweka huku nani Lomalisa. Kwa hiyo anajua watu wote wanamwaga maji, wakienda mbele wanamwaga maji. Kwa hiyo ndio maana kaweka vile. Akasema mimi leo sikabi. Ukimwona tumepanga Kibwana Shomari unajua tunakaba hiyo timu. Kwa hiyo sasa tuko na hawa kumbe wako weupe tu hawa. Hakuna akiingia Mukoko akiingia nani, kuna watu hatari tu pale, umeona Aucho katikati alivyopatuliza. Kwa hiyo kweli kwanza watu tumeitikia wito, njooni Benjamin Mkapa, tukaitikia wito na kweli tukaiona timu yetu jinsi inavyocheza, ikawa hadi chachu kwa wenzetu wa Simba, nao pia wana maneno yao kuhusu kwamba wamenipa hongera leo, watu wa Simba wametupa hongera kwamba mmecheza mpira mkubwa, tumewasifia.
Kwa nini unawasemea?
Hapana, ndio muulize mwenyewe.
Twende kwa shemeji. Kwa hiyo tuongea.
Kiukweli sio mimi tu, baadhi ya mashabiki wengi sana wa Simba wametoa kongole zao. Yanga kiukweli wamecheza mpira mkubwa, yani mpira ule ule kabisa wa kimataifa wa CAF kiukweli. Yani pongezi kwao, umeona eh? Sisi tumeteleza jana kwa Mkapa atoki mtu, matokeo yake yametukuta aliyotukuta. Mi kwangu yameshaisha na nimeshasahau. Hapa tu mechi zinazofuata naomba Mungu tupate matokeo.
Wewe umesahau, lakini kuna kitu cha kujifunza kuelekea michuano inayofuata. Unahisi kitu gani ambacho mliteleza?
Yaani kitu cha kujifunza, tuache kujiamini kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Umeona eh? Yaani inatakiwa tujitume zaidi kama wanavyokuwa wanajituma Yanga. Yaani Yanga kiukweli wanacheza kitimu. Yaani ukimwangalia Bangala, ukimwangalia Dickson Job, ukimwangalia Mwanyeto, sijui Manyeto sijui, yaani kiukweli wako vizuri. Yaani wanajua kujiweka vizuri katika lango lao la kulinda. Ukimwangalia Mwanyeto alimsema sana sana, lakini sasa hivi amerudi kwenye form, yuko vizuri, anapokea mipira vizuri, anatoa pasi vizuri, sehemu za hatari anajua hapa hatari, anabutua. Umeona? Inatakiwa tujifunze. Wanasimba tutaongea sana, tutasema sana, sisi ndio imeshatokea, viongozi wetu wameshasajili wachezaji ndio kama hao. Hapo tusubiri tu Mzunguko uishe huu, tusajili vyuma ambavyo vya kueleweka, sio kama hivi kila siku tunaletewa huyu tunaletewa huyu. Ukiangalia Sawadogo unaweza ukasema kwamba katolewa yani katika timu ya Ndondo Cup. Yaani hafanani kabisa na Mdasili. Mdasili anacheza mpira mpaka nimeshangaa. Yaani amfikie hata kidogo. Leo Mdasili kacheza kama striker pale mbele. Na wewe ukimwangalia ametulia. Yaani timu ilitulia. Hapa kidogo alivyotolewa tu wa nani wa Mazembe akaanza kusogea mpaka akapata lile goli moja. Kiukweli tujifunze wana Simba.
Kwa nafasi ambayo Simba ipo au kwa nafasi ambayo nyinyi mpo, wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi yoyote, unaiona wapi kwenye hii michuano? Kuna nafasi tena kuweza kujirekebisha kupata chochote?
Kimiujiza tunaweza tukapata nafasi ya kusonga mbele na kufika robo finali, lakini kinachoniumiza mimi na ninacho wasiwasi nacho, baadhi ya wachezaji wetu wanaumia sana. Kama Fili alikuwa yuko vizuri, anafunga magoli, baadaye tena akapata tena na matatizo ya kuumia, sasa hivi tena hajarudi kwenye form. Saido naye hivyo hivyo, alikuwa amekuja vizuri, sasa hivi tena hivyo hivyo, yani majeruhi wengi. Kwa hiyo unakuta anasimama Boko kama Boko ndo striker wa kusimama. Sasa ukiangalia mashindano haya ni makubwa, wenzetu wanasajili wachezaji wakubwa, na hii ni mashindano haya, yaani unatakiwa uwe na wachezaji wenye revo kama ya michuano hii. Sasa ukiangalia Boko uwezo wake labda naweza kusema wa kuifunga Ihefu, wa kuifunga labda Mbeya City, lakini kimataifa bado.
Lakini Yefu timu kubwa alimfunga Yanga.
Sawa, Yanga alifungwa, lazima timu ifungwe, ilikuwa siku yao ya kufungwa. So kama eti ndo uilinganishe Ihefu uje uilinganishe na Laja, vitu vili tofauti.
Sawa, tunakupa kalamu kwenye klabu ya Simba. Tutolee baadhi ya wachezaji watatu ambao hawa unahisi kwa watofai, tufanye sajili zingine.
Pale wa kwanza Sawadogo, huyo kiukweli mimi simkubali. Wa pili naweza nikasema nani huyu nani Abibu Kiombo sijui.
Habibu Kiombo.
Abibu Kiombo kwa sababu naona ana faida pale. Umeona? Boko naweza kusema kwamba abaki kwa sababu mzao. Angekopo nje na yeye angetoka. Umeona?
Lakini mpira unahitaji uzao, unahitaji mtu aisaidie timu yake.
Boko yani kiukweli Boko tu abaki tu, awe tu kama ni cheo chochote tu ampe, labda aende timu ya vijana, lakini kwa kumtoa Boko asitoke.
Palikuwa pana mvutano kwa hivi wiki za hivi karibuni kati ya sajili za John Baleke na Kennedy Musonda. Kwa mpira ambao umeutazama leo, credit unampa nani?
Credit naweza kumpa Musonda kwa sababu kafunga michuano mikubwa. Alafu ukiangalia yani jinsi ukimbiaji wake, anajua kujiweka sehemu nzuri katika lango, umeona akipata mpira ana spidi, anajua kuangalia huku na huku, Maele yupo huku anatoa pasi, umeona. Sasa huyu Baleke uchezaji wake ukimwangalia anacheza kama Fili, anataka ile kuchezea mpira, apige chenga, afanye hivi afanye hivi, lakini yule akishapata mpira yeye ni mwendo. Umeona pale wamelamba dume.
Sawa, tuende kwa official mume. Official mume wanasema sajili ama mchezo ambao leo ameucheza, I mean Sure Boy.
Naam. Ndio.
At least Mudathiri, Sure Boy.
Mudathiri.
Yeah, Mudathiri sorry.
Mudathiri Yahya.
Anafanania na Faisal Salim kwa maana kwamba ameziba lile gepo.
Ndio.
Hii kwako imekaaje? Kile kiwango chake unaweza kulinganisha na kiwango kile?
Anajua Faisal ana muda mrefu sana kuichezea Yanga. Ni muda mrefu sana amechezea Yanga. Kwa hiyo tumeona mazuri yake mengi sana. Na Mudathiri ana muda mfupi sana kuchezea Yanga. Lakini katika muda mfupi huo tumeona mazuri yake mengi sana. Kwa hiyo siwezi kufananisha Mudathiri na Faisal kwa sababu huyu ana muda mfupi, huyu ana muda mrefu. Lakini wote wamefanya vizuri. Lakini katika uzuri waliofanya labda Mudathiri na uzuri labda aliofanya Faisal, wote wamefanya vizuri kwa wakati wao muafaka. Wote wako vizuri.
Kihistoria TP Mazembe kwenye ardhi ya Tanzania hajawahi kufungwa.
Ndio.
Hasa Simba amecheza naye michezo mingi sana lakini hajawahi kufungwa.
Ndio.
Leo Yanga amevunja ule mwiko, mmefunga.
Ndio.
Wananchi mnatembea vipi kifua mbele kwa hiki ambacho kimetokea?
Hichi kilichotokea leo ni kikubwa sana. Alafu ukiangalia rais wa nchi aliweka ahadi kwamba kila goli mimi natoa milioni 5. Kwa hiyo Yanga pale kwa kifupi ana milioni 15. Sasa hiyo hatujui, labda ni kiu kubwa rais ametoa labda milioni 50, lakini amesema tu kwa sababu ya jamii sasa hivi hali ya sasa hivi mbaya, akasema milioni 5 kiutu uzima, alafu akapiga simu kwa viongozi kusema bana mimi naweka 50, sema Kutokana na nchi hivyo hiyo, yani hiyo hatuwezi kujua, lakini kwanza tumempa heshima rais wetu wa nchi kwamba ulichokitaka goli tatu hizo hapa.
Waongezee.
Haya, tumeshashinda goli tatu hizo hapo. Je, angesema kwamba bwana, kama kila timu ikifungwa goli moja mtanipa mimi milioni 5. Simba leo anadaiwa milioni 15. Lakini sisi tumechukua milioni 15 za kiutu uzima. Umeona? Kwa hiyo kwanza rais tumempa alichokitaka, na cha pili hichi hapa sio kutembea kifua mbele, ni historia ambayo imeandikwa haitofutika kwamba TP Mazembe katika kombe la shirikishi amepigwa 3-1 hapa na mpira mwingi sana. Hakuna lawama ya refa kwamba labda Yanga amekuja hapa amebebwa, labda Yanga sio amecheza na refa, hakuna. Kuanzia golikipa mpaka kule mbele wamecheza vizuri, na hadi kocha wetu sisi Nabi ametoa sabu freshi na zimemlipa, na uongozi wetu vile vile umetulia kuanzia GSM mpaka engineer mpaka tunafika hatua ya mwisho. Sisi mashabiki tumetulia, tunasema kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu ailinde klabu yetu ya Yanga kusije kawa mdudu mtu akatokea akatuharibu, kwa sababu kila penye uzuri kuna mabaya. Kwa hiyo sasa katika uzuri kuna mabaya. Tunasema sisi tunasema audhu billahi minashaitani rajim kwa lugha yetu sisi ya Kiarabu, lakini kwa Kiswahili tunasema tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu baina ya shetani aliyelaaniwa. Kwa hiyo tunaomba shetani asituingilie. Shetani wewe, kuna vitu vingi vya kufanya, nenda huko katika utumbondizi, nenda huko katika vigodoro. Hii Yanga yetu iachie safi kabisa. Hii Yanga inatupa raha. Mimi wakati ligi inavyoanza mimi nilikuwa na kilo 65, sasa hivi nina kilo 90. Yanga inaninenepesha. Yanga inanipa raha. Yanga ukiondoa mke wangu mimi kinachonipa raha kingine ni Yanga. Umeona Yanga ni tamu kuliko kumwangalia Irene Uwoya akiwa katika picha zingine. Ninasemaje Yanga hii itakuja kutupa hili kombe la shirikishi. Mimi nipo hapa, tunachukua kombe la shirikishi. Mimi nipo hapa. Ndio klabu ya kwanza Tanzania kuchukua kombe hili. Ndio sisi tutachukua. Hata kama tunalikosa sasa hivi, tunakuja tunalichukua. Hii Yanga kubwa sana kuliko kitu chochote.
Sawa, tumalize na hii, tucheze fair kidogo. Mathalani wewe ndio umekuwa mweka hazina kwenye klabu ya Yanga.
Ndio.
Mmeshinda milioni, mmegewa leo milioni 15.
Ndio.
Jaribu kuchukua japo milioni 1, mpelekee mchezaji mmoja wote wa Simba ambaye jana kayafanya makubwa kwenye ile mechi.
Ndio. Aishi Manula.
Kwa kipi alichokifanya jana?
Aishi Manula kacheza kapotea nyingi lakini kaokoa kidogo nyingi. Sasa hii milioni 1 afiki katika pale Simba utampa nani aliyefanya vizuri? Hakuna hata mmoja. Sako nilichomuona yeye jana ni kupaka rangi nywele tu basi. Umeona hicho ndo alichofanya Sako. Wewe mtu wa huko unataka kufanya kuwafanya kama kina Kisinda natural yao. Lakini Sako kacheza ovyo, Chama kacheza ovyo, Saido kacheza ovyo. Huyo alokuambia wife hapa yule nani sawa dogo kacheza vibaya. Umeona kocha jana alishindwa tu kumtoa Sako, kumtoa nani Chama na Saido kwa sababu ameogopa pressure za mashabiki. Lakini kwa ufupi timu nzima jana ya Simba imecheza vibaya. Labda ile timu, labda kwa sababu timu ya Simba inabadilishiwa sana makocha. Katika msimu huu tu wamebadilisha makocha watatu. Ukiondoa ule Zolan unakuja Mgunda, unakuja huyu kocha sasa hivi. Huu ni msimu mmoja. Sijakuhesabia misimu yote. Simba watulii na kocha mmoja. Labda sijui hilo. Mimi niko kama mimi mtu mwingine. Ile milioni 1 yangu ndo ningempa Manula, chukua kale kanyu kanunue unachokitaka, lakini ningewashauri watu wa Simba, hebu tutulie na kocha mmoja. Ningewaambia huyu Mgunda amalize ligi, alafu ndo tujue. Lakini katikati ya Mgunda unakuja kwa performance hii. Zolan kaja una performance hii. Kaja huyu sasa hivi huyu Mr Bean una performance hii. Kwa hiyo unaharibu timu. Iache timu na kocha mmoja. Lakini kutokana na mimi dai Yanga Afrika sana, siwezi kukuapa mambo mengi ambayo Simba ameteleza. Nitawapa maneno yangu, nitawajenga sana. Ila mimi ninachosema kwamba Nabi is number 1 Tanzania.
Sawa, tumalize na hii. Wape neno moja mashabiki hasa wa Simba ambao walikuwa wanaamini ya kwamba baada ya wao jana kuchezea na nyinyi leo mkichezea.
Wale mashabiki ambao wanaojua kwamba Yanga leo atafungwa waje kutuzomea, wale sio mashabiki, wale ni wanafiki. Mshabiki muona wife alikuwa anacheza. Yaani nimeona kama mashabiki watatu, sio Simba wote. Unajua kuna Simba vielele na Simba wengine watulivu. Kuna baadhi ya watu wa Simba wanapenda football na walikuja kunipa eko kwamba bwana mmecheza vizuri. Kwa hiyo hata mimi jana nilikuwa nashangilia Simba, lakini imetokea bahati mbaya na sijaongea katika media hata neno baya kwa Zodoa Simba. Nikasema jana nifunike kombe mwanadamu wapita, japo amecheza vibaya. Lakini kwamba hii Yanga sasa hivi ni timu kubwa, ina wachezaji quality ile ilikuwa inatakiwa. Aziz Ki kuja hapa Dar es Salaam sio mchezo, alitakiwa ni timu nyingi, mwenzie yuko Ulaya huko. Lakini ikaja hapa sio mchezo, hela nyingi zimetokea. Wewe angalia, hakuna Faisal leo, hakuna Morrison leo. Aziz Ki alitokea benchi. Yanga imeshinda. Asante.
Kila la heri, fly endelee.
Asante. Asante.